Msanii Diamond Platnumz ameweza kuwashangaza watu wengi kwa kila ambacho ameweza kukisema pamoja na kila ambacho aliweza kukiandika kupitia Insta story yake kuhusiana na hali ambayo sasa hivi anaipitia. Diamond Platnumz kupitia Instagram account yake aliweza kushare story ambayo ilikuwa inaonyesha ni jinsi gani ambavyo kuna kumbukumbu zinamjia za huko nyuma na ni kumbukumbu za maumivu ambazo anashindwa kuelewa kumbukumbu hizi inakuwaje zinatokea leo, ile hali ni muda sasa umepita tangu alivyoweza kuachana na huyo bidada. Na huyu si mwingine ni Zari the Boss Lady, mwanamke ambaye aliishi na Diamond kwa upendo sana na kwa muda mrefu sana, lakini wakaweza kuzaa pia watoto na finally Zari akaja kutangaza kwamba ameweza kumwacha Diamond Platnumz. So kupitia Instagram story yake Diamond ameweza kushare ujumbe ambao nitakusomea hapa ili uweze kufahamu ni kipi hasa ambacho Diamond Platnumz anakihisi, na ametoa sababu za msingi sana na pengine solution juu ya hiki ambacho kinamtokea sasa hivi. Kiufupi kinashangaza, japokuwa kwa upande wake anasema kwamba atafanya kila liwezekanalo aweze kutafuta solution ili aweze kujua kwamba mambo yataendaje. Sasa before sija kusomea huu ujumbe ambao Diamond ameweza kushare katika Instagram story yake, nikukumbushe tu kwamba hapa ni mahali sahihi ambapo utapata exclusive zote ambazo hujaweza kuzipata mahali popote pale. Sasa cha kufanya nikukumbushe tu na nikuombe, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Tazama upande wa kulia hapo chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kila ambacho utakuwa umeweza kukitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho ukapate kufahamu hiki ambacho Diamond Platnumz ameamua kushare na sisi. Sasa kama kawaida, kuna story moja kabla ya hii ambayo Diamond ameweza kuishare ndefu zaidi na akaelezea kile ambacho anakipitia sasa hivi. Aliweza kushare na kusema kwamba I'm not good in mood, yani sipo kwenye mood nzuri, aliweza kumaanisha hivyo na kusema kwamba siku zinaenda tu, lakini kumbuka ilikuwa ni siku moja baada ya kuweza kuachia ngoma yake inayokwenda kwa jina la Nani. And of course ngoma inafanya poa zaidi. Watu wengi hawakuelewa kile ambacho alikuwa ameweza kumaanisha Diamond Platnumz, lakini mpaka pale ambapo ameweza kuja kuachia ule ujumbe ambao sasa umeweza kumfanya kila mtu akaweza kuelewa kile ambacho Diamond Platnumz anakipitia kwa sasa hivi. Acha nisikupotezee muda sana, niweze kukusomea hiki ambacho Diamond ameweza kushare kupitia Insta story yake, amekiandika hapa na pengine kinaweza kikakushangaza. Anyway, tuanze pamoja. Ameandika kama ifuatavyo: Da, nashindwa kuelewa kwa nini huyu demu ananiwazisha sana hizi siku mbili tatu. Wanangu, acheni tu. Usiombee ukampenda mwanamke mpaka ukapitiliza, wanaweza wakakuzika mzima mzima. Kuna kaupepo fulani hivi kananipita siku kadhaa sasa. Nashangaa kwa nini namkumbuka, au ni mkosi? Nashindwa kuelewa. Ameandika Diamond Platnumz. Hapa chini akaendelea kwa kusema kwamba stori ya miaka kadhaa iliyopita na nilikuwa nishasahau kabisa, alafu ghafla inaibuka tu kichwani na hainitoki siku ya tatu leo. Namwaza huyu mwanamke. Diamond anaendelea kwa kusema kwamba nimejaribu kumpigia kufanya kama nasalimia familia yangu, nikihisi labda hii hali inanitokea kwa sababu ni siku ya tatu leo sijaongea na wanangu. Lakini licha ya hayo bado taswira ya maneno yake ya mwisho aliyoniandikiaga na kunitamkia pia yanajirudia kichwani. Hajaishia hapo, akaendelea kwa kusema kwamba oya, nisijekuwa na logwa kizembe, uchawi upo wazee. Napata hofu na ukizingatia mimi ni mume wa mtu tayari. Sasa hii inayonitokea bora kama mkosi unaniandama. Hapa chini Diamond akaendelea kwa kusema kwamba mambo yakizidi itabidi nifunge safari ya Uganda ianze mapema mara moja, nikajue ni nini ambacho kinaendelea. Hapa chini jamaa akamaliza kwa maneno haya hapa, akasema kwamba dua zenu wanangu, ili mambo yangu yanyooke. Huu nilipanga uwe wakati wa burudani tu na kuwapa magoma makali, lakini hili balaa linanirudisha nyuma. Nawaza hata kumshirikisha shemeji yenu wa Unguja, lakini asije akapata wivu bure akajua labda nimemmisi ex. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuandika msanii Diamond Platnumz kupitia Instagram story yake, akiwa ameshare huo ujumbe ambao kwa tafsiri ya kawaida hapa kuna vitu kadhaa ambavyo ameweza kumaanisha. Ngoja nikuweke clear hapa kwa kile ambacho Diamond ameweza kukimaanisha, lakini pia nikupe story kiufupi kwa nini Diamond ameweza kuongea hiki na hicho ambacho kimekuwa kikimkumbusha ni kipi hasa.
Tunafahamu kwamba kuna kipindi fulani Diamond Platnumz aliwahi kuwa kwenye mahusiano na mwanadada Zari na wakaweza kuzaa watoto wawili. So baada ya ule muda na baada ya kuwa wamezaa watoto wawili, ni baadaye ikaja kutokea kutokuelewana kati ya hawa watu wawili, na mwisho wa siku Zari akaja kutamka rasmi kwamba mimi nimemwacha Diamond Platnumz. Tumeshazoea kwamba mwanaume always ndo huwaga anaacha mwanamke, mara nyingi huwaga ndio inatokea hivyo, lakini kwa upande wa Diamond Platnumz, kwa Zari ilikuwa ni tofauti kabisa, na ni mwanamke ambaye sidhani kama kuna mwanamke ambaye aliweza kumuumiza kichwa Diamond kwa kiasi kikubwa sana wakati anaachana kama Zari, kwa sababu alikuwa ni mwanamke ambaye mshikaji alikuwa amefall in love kwa kiasi kikubwa sana. Na kama utakuwa unakumbuka vizuri, kuna ujumbe ambao Diamond Platnumz alishiaga kile kipindi ambacho anapitia wakati mgumu baada ya kuweza kuachwa na Zari, akaandika hivi: wanangu, kuna nyimbo ziliandikwa nyie. Alikuwa ameweka wimbo fulani hivi wa Usini Machozi, alafu akasema kwamba dua zenu ni muhimu sana wanangu, maana naona kabisa sitoboi mwezi wa tatu. Hiyo ni posti fulani hivi ambayo Diamond aliandikaga ikiwa ni mara ya kwanza kabisa baada ya yeye kuwa ameachwa na Zari the Boss Lady. Nakumbuka ni mwanamke ambaye yeye alikuwa amempa kiasi kikubwa sana cha nafasi katika moyo wake, na akaamini kwamba kati ya wote basi huyo Zari ndo angekuwa wife material, lakini mambo yakabadilika kabisa. So baada ya pale kilichokuja kutokea ni kwamba Diamond aliumia sana na ilimchukua muda kuja kuingia kwenye mahusiano mengine. Tunafahamu akaandika na ngoma na vitu kama hivyo, lakini baadaye maisha yakaendelea. So ni miaka kadhaa sasa hivi imepita, kuna wanawake kadhaa wamepita baada ya Zari the Boss Lady, lakini Diamond anakuja kusema kwamba kuna hisia zinamjia, kuna kumbukumbu anazipata za moments ambazo walikuwa pamoja na Zari kipindi hicho. So anachoshangaa ni kwamba kwa nini hizi moments zinamtokea sasa hivi, kumbukumbu za hizo moments zinamtokea sasa hivi katika kipindi ambacho alishaga move on kitambo sana na hayo mambo alishakuwa amesahau kabisa. Hiki ndicho ambacho kinamwazisha sasa hivi Diamond, na anasema kwamba akiona mambo yamezidi basi itabidi atafute namna at least aweze kuelekea pale UG Uganda, kwa maana nyumbani kwa kina Zari the Boss Lady, ili akaweze kujua kwamba kuna kitu gani ambacho pengine labda hakiko sawa. Kwa nini hizi kumbukumbu zinamjia sasa hivi na zilikuwa hazimjii huko nyuma? Kuna swali ambalo Diamond bila shaka kwenye kichwa chake linamzunguka na naamini kabisa kwamba majibu yake kuyapata itabidi aweze kuumiza kichwa na kujua kwamba ni wapi aende akayapate hayo majibu ya hayo maswali ambayo amekuwa akijiuliza. So inaonekana kwamba Diamond hajaweza kumsanua Zuchu kuhusiana na hiki, kwa sababu kwa mujibu wa hicho ambacho nimeweza kukusomea hapo inaonyesha ni dhahiri kabisa kwamba Zuchu hajui chochote ambacho kinachoendelea, lakini kupitia hiyo story naamini kabisa Zuchu atakuwa ameweza kukiona na pengine anaweza kama ameshangazwa pia. Sijui reaction ya Zuchu itakuwaje kuhusiana na hiki kama atakuwa ameweza kukiona, lakini mimi ninachohitaji ni comment yako hapo chini ya hii video. Nadhani hiki ambacho Diamond ameweza kukiandika, kwa upande wako una taswira ipi ama una maoni gani kuhusiana na hiki? Comment yako ikihusika hapo chini utakometisha sana, lakini usisahau kusubscribe kwa ajili ya updates mbalimbali.